The Kenyan government has distributed over 250,000 coffee seedlings to the farmers in Trans Nzoia County in a bid to revive and promote coffee farming in the region.
Nataka mafunzo, nyinyi mupate mafunzo ya kutosha ili mjue vile kahawa inapandwa, na nina hakika kabla tufike hapa tayari mumepata hayo mafunzo. Muitumie hayo mafunzo ndio kahawa yenu iwe ya kutosha. Wengine wamelia, wanasema kwa nini kahawa yetu inaleta pesa chache kuliko sehemu zingine kama kule Murang'a, kule Nyeri. Ni kwa nini? Hiyo ndio shida tunayo hapa.
In move to strengthen coffee farming in Trans Nzoia, the county governor Allan Chesang calls on farmers to form cooperative unions. He said this will enhance communication and ensure effective support reaches every grower.
Na hizi cooperative unions ili iweze kusaidia hawa cooperative association ili kuweza kufikia serikali ya juu, ndio tuweze kuwa na communication mzuri na tusaidiane kuleta kukuza kahawa mzuri hapa Trans Nzoia. Na kama haziko, nataka nijitolee na sikuombi hiyo waziri, hiyo ni ndogo, mimi nafanya, inasaidia tukuwe na cooperative unions ya Cherang'any, ya Saboti, Kiminini, Endebess, ile information iweze kupitia kwa unions ikisaidiana, ikienda hivyo kwa association itakuwa rahisi kupitisha information ili tuweze kusaidia wakulima wetu.
The Kenyan government supports coffee farming through various initiatives. About 25% of farmers benefit from subsidies inputs like fertilizers. Around 15% access affordable credit. Training programs reach 20% of farmers, improving farming techniques. Market access support benefits 30%, while reforming efforts have impacted 10% of the sector. Faith Nyongesa reporting for News Outlook at 1 Tandao TV.